Wakati tunaendelea kujiuliza jamani, hivi imekuwaje mwaka mbona kama hivi unaenda hivi na nini, huenda Marioo akawa na utem kama ni mwaka mzuri kwa muziki wake, kwa namna ambavyo aliweka strategy kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi as we talking tuko December na ngoma yake ya Nairobi, au nimeona Kenya wengine wanaita Mikocheni, maybe kwa sababu baadhi yao hawakujui Mikocheni and walikuwa excited kusikia tulikutana Bongo Mikocheni, so they wonder where is Mikocheni. As we talking, Nairobi ya Marioo na Bien kwa kule Kenya yenyewe ndio ngoma ambayo imesikilizwa zaidi kupitia Apple Music kwa mwaka 2025. Yes, kwa Kenya pale si mara nyingi sana wabongo kutoboa kukaa kwenye nafasi hii. Unajua Wakenya wanathamini vitu vyao sana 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 sana, hasa kwa wasanii. Ukienda kwenye hizi digital platforms, hasa hasa Apple Music, wao wanatumia sana. Unajua Apple Music ni ya kulipia, wao wanatumia sana, wako very educated kwenye haya mambo. So Marioo kutoka Tanzania, ngoma yake kutoka kwenye album yake ya The Godson, ngoma yake ndo imesikilizwa zaidi kwa pale nchini Kenya kupitia Apple Music. The Godson, ngoja niangalie hapa The Godson ya Marioo hii hapa, ngoja. Okay, so Marioo kwa mwaka 2025 yeye ndo amesikilizwa zaidi kwa pale nchini Kenya na ngoma yake ya nini Nairobi, inaitwa Nairobi, wengine wanaita Mikocheni kwa kule Kenya, lakini ni ngoma ambayo ilifanya vizuri tangu imeachiwa, na imeachiwa miezi 10 tu iliyopita. Okay. Hii ni visualizer ndio iliachiwa miezi 10 iliyopita, lakini hii nanileo hii The Godson yenyewe album iliachiwa 2024 Novemba 29, lakini mwaka 2025 ndio imekuja kufanya vizuri Kenya, na as we talking ngoma ya Marioo ndo imepewa crown ya kwamba imesikilizwa zaidi kwa mwaka 2025 kwa pale nchini Kenya. Can you imagine? Na hisigi hata hii ngoma imetokaga mwaka huu kwa jinsi ambavyo ilifanya vizuri na nini. On the other side of the story, Drake Drizzy, yeye kwa dunia nzima sasa, tuseme Drake ndo msanii aliyesikilizwa zaidi Apple Music. Apple wao wameweka wazi kwamba Drake ndiye rapa aliyesikilizwa zaidi kwa mwaka 2025, na kupitia ukurasa wao wa X, yani Twitter zamani ilikuwa inafahamika hivyo, ndo wamethibitisha huko kwamba top artist kwa mwaka 2025 ni Drake. Wameandika tu Drake is our most streamed artist this year. Who is your top artist? Apple Music Replay. Kwako wewe ni msanii gani ambaye umemsikiliza sana kwa mwaka 2025? Lakini kwa mujibu wa Apple Music kupitia hiyo Apple yao, Apple Music yao, au niseme platform yao, Drake ndo msanii wao ambaye amesikilizwa zaidi kupitia app yao. Kwa hapa Bongo unahisi ni nani ambaye atakuwa top top, yani kama kusikilizwa kasikilizwa sana? The choice is yours. Unaweza kumchagua yeyote ambaye unahisi amesikilizwa sana. Inaweza isiwe Apple, inaweza ikawa tu mitaani umemsikia sana, au mtaani kwako msanii gani amesikika sana kwa mwaka huu 2025. I need your comment, so drop your comment and drop it now. Marioo kasikilizwa sana Kenya na ngoma yake ya Nairobi, au wengine wanaita Mikocheni, na hii ni kupitia Apple Music, lakini kwa dunia nzima kupitia Apple Music Drake ndo amesikilizwa sana. I just want your comment. Msanii gani ambaye umemsikia sana masikioni kwako, mtaani kwako, ulikoenda, yani umepishana naye sana mitaani, kwenye bar, kwenye club, kwenye bajaji, pikipiki, lakini pia playlist yako pengine ulikuwa unabarikiwa sana na ngoma zake. Drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.